Hii ni hashtag moja Wajue TV, mimi naitwa EMMATRECE. Na leo tuko hotel ya Azula Beach Mikocheni. Tumekuja huku kwa mkali wenu akiwa anafanya press conference ambayo ametuita leo sisi kama waandishi wa habari kuja kumsikiliza jinsi gani atakavyopambana yeye pamoja na CoyMzungu siku ya tarehe 25. And tunajua kwamba CoyMzungu pamoja na mkali wenu hivi karibuni walikuwa wanatupiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. So tumeona matambo ni mengi sana, maneno ni mengi sana. And today bana, mkali wenu amefanya press conference akiwa ameweka makubaliano ya yeye pamoja na Feilos Martial Arts Club hapa Azula Beach, na amefunguka mambo mengi sana ambayo yatatokea siku ya pambano hilo la yeye pamoja na CoyMzungu, kwamba ataenda pale ulingoni sio kwa ajili ya kupambana tu, ila ni kwa ajili ya kwenda kuua kabisa. So mashabiki zake mnapaswa kuhudhuria siku hiyo kwenda kuhakikisha kwamba mnamshangilia mkali wenu huku akipambana na CoyMzungu, sio tu kwenda kupambana, lakini kwenda kuua kabisa. Na hizi ndizo tambo za mkali wenu kuelekea pambano lake.
Mimi kwa nimefurahi ndugu zangu ni kuja. Mimi bwana jina langu naitwa Jackson Spakila aka mkali wenu. Umeona siku hizi anaitaga mtoto wa nabii mkuu siku hizi. Lakini mimi hapa sija kuongea sana kwa sababu Koi ni mzungumzaji by the way, kwa sababu ni MC. Mimi sio mzungumzaji mzuri hata kidogo. Kwanza na asili ya kutoweza kuongea vizuri, maana na kigugumizi, umeona bwana. Lakini mimi niwaambie tu kitu ambacho nataka niwaambie waandishi habari wote, lakini pia Loja pia na rafiki sana karibu na Koi. Tafuta Instagram leo ukienda, tafuta picha nzuri ya Koi, iweke kabisa kwenye shada ya kuweka makaburini pale. Kwa sababu kitu ambacho naenda kukuhakikishia, mimi nimesaini mkataba na Abduli sio kwa sababu ya mapambano au kuwaburudisha watu. Come on, sijasaini kwa sababu hivyo. Mimi naenda kusaini sasa hivi kwa sababu ya kumpiga Koi, kwa sababu nina hasira naye. Hiyo ndo target yangu. Inabidi muelewe kwamba mimi sija kutoa burudani, ya mimi naenda kupiga ba mdogo. Ya mimi napiga. Security master, mimi napiga baba. Ndio maana ukiangalia marafiki zangu watu wa ajabu wanajua mimi ni nani. Sio kina Mandonga na rafiki zangu, kina Molapa. Unaona kama sura za ajabu, lakini watu ambao wanaongoza kupiga mkono. So mimi sio mzungumzaji mzuri. Huenda katika kuzungumza kwangu nisiwe na point kama za Koi, lakini mimi I'm sure Koi akifika basi akifika raundi tatu bro. Akifika raundi tatu Koi. Master anajua tumesaini mkataba mzuri, lakini nakuhakikisha pia tena hapa mbele ya waandishi. Koi akifika raundi tatu basi kadi yangu ya gari kama sio BMW basi nitampatia Brevis. Nampa kabisa yake, anasema mbele yako. Kwa sababu ana Mark X tu alipewa Diamond. Siku Diamond akicharua akaenda kuchukua gari yake ana gari tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nitampa Brevis, lakini I'm sure 500% Koi mimi anipigi, yani hata nikifumba macho. Sasa sijajua nyinyi sijui mnataka nipigane na boxing, sijui ni kickboxing, sijui mkataba sijasoma. Lakini yule mimi hata tupigane mkono mmoja mikono miwili. I swear anipigi yule. Yule mimi nampiga kama mtoto. Yani mtu anashinda kutu anashindia juisi Sinza. Mtu anakaa Sinza bro. Mimi nakaa Mbagala. Hivi unaelewa mtu anashinda Sinza, mtu picha zake anapiga filter. Mimi picha zangu na post natural. Napiga mtu ambaye anapaka filter. Mimi sipaki powder bro. Mimi Koi naenda yani sijui ni kwa na kwa nini singekuwa kesho pambano. Tarehe 25 yani Jesus Christ. Sijui nikwambie kitu. Yani andaeni tu frame ile. Andaeni tu frame. Mimi nenda kumpiga yule jamaa kama mtoto. Bro, mimi hapo situmii sijui jeb light alivyonipigisha picha yake. Mimi napiga ambakati yangu mnanga pambano kuta mzima maiweza. Na technique nimezichukua mle.
Sije kuongea sana fika kama Mandonga, shauri yako.
Blaza mimi naongea alafu pia nafanya vitendo. Koi mimi anipigi. Na kasema nikimpiga Koi napiga cheka tu mzima. Cheka tu na watu kama 50 sijui 70. Maana kusema cheka tu ina sijui kina Ndalo, kwa hiyo kina Ndalo nimepiga, kina Juli Master, na sasa cheka tu anamiliki Diamond, kwa Diamond nimempiga, Esma nimempiga, wote nimewapiga. Kwa hapa naenda kupigana, najua kabisa hapa nikimpiga Koi na wapiga wote.
Kwa hiyo utakuwa umempiga na makiesi
Nimempiga Diamond, nimempiga kila mtu. Mechi hii haina kiufundi ba mdogo. Yaani mimi sinaga kiufundi kakaangu. Mimi sijui kuniambia sijui hii piga sijui. Ila mimi najua tu na tekniki zangu nikikaa hapa bangu nikipiga gadi yangu vizuri. Jesus Christ, sio Koi asipokufa basi anaenda kwa paralyzed yule. Naenda kumparalyzed. Yaani bro master. Namwambia Koi wewe akinipiga mimi nakwambia nampa magari yangu yote nishaga simpi moja yote.
mpaka range.
Mashabiki ba mimi naambia tu mashabiki zangu waje siku hiyo tarehe 25, waje tarehe 25. I think master pia atatoa utaratibu. I think kuna kiingilio kawaida ni Kawaida 20,000, 50,000 waje.
20,000 na 50,000 VIP. Ukilipa 50,000 unapata vitu, kahawa au juisi, smoothie, kinywaji fulani.
Ukilipa 50,000 unapata vinywaji, lakini mimi nasema tu 20,000, 50,000 kiingilio.
Yeah.
Bwana waje. Mimi nawathibitishia kwa maiki kwa pamoja hizi. Jamani, Coy naenda kumuua. Tusemeni tu rest in peace Coy mapema. CoyMzungu, rest in peace. Wazazi wako watakukumbuka, wakina Juli Masa, wakina Ndalo watakumisi sana. Bye bye Coy.